Idadi ya kura kwa Mheshimiwa ndugu Mussa Azzan Zungu 378. Asante, asante. Hivyo Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu amechaguliwa kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla ya kura. Asante sana. Naomba iingie kwenye records vizuri. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu amechaguliwa kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla ya kura 378. Matokeo haya yamethibitishwa kwa kusaini kwa baadhi ya wagombea na wasimamizi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana katibu. Sasa kabla hatujamuita Mheshimiwa Zungu ili aweze kupata kiapo mbele yetu, kwa ruksa yenu ningependa niwaite wale wagombea wengine niwape angalau dakika moja moja kama ikiwapendeza.
Mwenyekiti, muda.
Angalau mmoja kwa niaba yao.
Hapana mwenyekiti, muda.
Haya. Bwana
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mgombea mmoja sawa, kwa sababu ya orodha ndefu ya wabunge kuwapa leo. Mmoja sawa.
Na tungependekeza aje Anita. Anita mwenyekiti. Anita. Saidi Donge. Mbembe.
Donge aliyepata kura.
Donge
aliyepata kura.
Tumpe Ndonge aliyepata kura. Anita. Mwenyekiti Anita.
Anita, Anita.
Ladies first.
Donge, donge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumpe Ndonde.
Tupe na Donge.
Mwanamke kwanza.
Anita.
Ladies first, ladies first, Anita.
Ndugu Anita, bila shaka unajua hata wenzako wangesema nini. Tukupe dakika moja angalau useme kidogo kwa niaba ya wenzako, kwa niaba ya wagombea.
Asante mheshimiwa. Kwa niaba ya wagombea wenzangu, mimi Anita Alfan Mgaya, tunashukuru sana na tunawapongeza na muendelee kulipigania nchi yetu. Pamoja na yote, mumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika harakati zake zote za kuhakikisha nchi inakuwa salama, yenye usawa na upendo mkubwa. Nashukuruni sana.
Asante sana ndugu Anita. Nadhani tumesema mmoja kwa niaba ya wote.
Jenda, Jenda, Jenda. Jenda mheshimiwa.
Asante sana.
Donge.
Basi waheshimiwa wabunge,
Anita, namba ya simu.
Waheshimiwa wabunge, tunawashukuru sana kwa kukamilisha zoezi hili, na wagombea tunawashukuru sana kwa kukamilisha zoezi hili vizuri. Sasa nimuite mbele yenu mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, ili awe aje hapa ale kiapo cha uspika kwa niaba yenu, cha mbele yenu hapa. Katibu.
Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, ninayo heshima kukuarifu kwamba wabunge wa bunge hili tukufu katika kutekeleza masharti ya ibara ya 84 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuchagua wewe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uwe spika wa bunge hili. Kwa hiyo basi, kutokana na kuchaguliwa kwako, sasa nakuita wewe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uwape viapo vinavyohusika. Karibu.
Mimi Mussa Azzan Zungu nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mussa Azzan Zungu kwa heshima kubwa ninaahidi mbele ya Bunge tukufu kwa nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa nchi yangu Tanzania, na kwamba ninaahidi kuilinda, kuitumikia na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi naapa, mimi nathibitisha kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hichi nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mussa Azzan Zungu nathibitisha kwamba nitatumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, ni Mussa Azzan Zungu, spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa nafasi hiyo spika wa Bunge la 13 akisaini baada ya kula kiapo kwa kuchaguliwa kwa kura 378 kati ya kura 380 halali ambazo zimepigwa katika wabunge wote waliohudhuria hapa leo, wabunge 383, na yeye akijizolea kura 378 kasoro kura mbili tu ambazo zimekwenda kwa wagombea wengine wawili, na wagombea wengine waliosalia, wagombea watatu hawakubahatika kupata kura katika kikao hiki cha kwanza cha bunge la 13, mkutano wa kwanza wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo inamfanya Mussa Azzan Zungu, mhandisi huyu wa matengenezo ya ndege, kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kushikilia nafasi ambayo atakuwa ni kiongozi wa muhimili huu ambao utakuwa ni kiunganishi cha Watanzania wote na wawakilishi wao hapa bungeni Dodoma, akikabidhiwa.
Tuna imani naye Zungu, tuna imani na Spika.
Spika kweli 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 kweli, spika, spika wetu
Akirejea kwenye kiti hapo, pasi na shaka ni kwenda kukamilisha kazi yake na kuondoka kwenye kiti hicho tayari kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Basi tutaimba baadaye.
kweli.
Asante sana. Ndugu zangu, kazi iliyotuleta leo asubuhi imeisha. Kwa kazi tuliyoifanya tumekamilisha prosesi yote ya kumchagua Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa matokeo yaliyosomwa na Katibu wa Bunge Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kutoka Chama cha Mapinduzi ndiye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru wote waliokuja humu ndani kusikiliza na kuona hii process ya kidemokrasia. Hapa ndio mwisho, tumemaliza shughuli hii. Kwa sasa ningemuomba Mheshimiwa Spika aende akajitayarishe ili aje akae kwenye kiti chake aendeshe bunge rasmi.
Picha itakuwa ni picha ya kukumbukwa katika zile za kukumbukwa kwa Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa naibu spika tangu mwaka 2022, lakini sasa baada ya uchaguzi mkuu yeye ni spika mpya wa bunge hili atakayeziongoza.
Wakati